Oh, mimi ni Chris Black na hii ni WATV. Leo niko msibani hapa, kuna msiba umetokea, kuna majonzi makubwa yako maeneo hapa. Kuna mwanadada na umri wa miaka 17 leo ameaga dunia kwa kujinyonga. Kwa tunataka tuongee na wadau mbalimbali ambao wako sehemu hii hapa, tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimejitokeza. Oh, mwanangu twenzetuni. Kama unavyoona hicho ndio kinachoendelea. Tupo msibani kwa mwanadada ambaye alijinyonga leo. Sasa hivi tu ni kama dakika 3 ambazo zimeisha, mwanadada alijinyonga, hatujajua kisa ni kitu gani. Tunataka tuongee hapa na watu ambao kwa maeneo hii hapa tupate kisa kilichotokea ni kitu gani. Ni majonzi makubwa sana familia, kama unavyoona ni hiyo hapo, au ni wanafamilia wake, ndugu zake, wadogo zake na dada zake ambao naona wanapita mahali hapa kwa mwanadada huyo hapa ambaye amejinyonga. Ni majonzi makubwa sana ambayo ametokea.
Maana sio kifo.
Oh, ni kama hivi unavyoona, hiyo inayopita ni familia yake. Ni msiba ambao unasikitisha sana, msiba ambao una majonzi makubwa, umesikitisha kweli. Mwanadada ambaye amejinyonga ni mdogo tu, mdogo sana, ambaye ana umri wa miaka 17, na hapa nina blaza ambaye yuko mitaa hii hapa, tunaweza tukaongea naye mawili matatu. Kaka, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, mimi mzima wa afya, ila majanga tu ndio yametukuta kwa sasa hivi, muda si mrefu.
Kwanza pole sana.
Ni vitu vya kushangaza, nishapoa.
Ilikuwa kuwaje msiba huu hapa? Maana mimi mwenyewe nimefika hapa hata sielewi, ni vitu tumepigiwa simu tukawa tumekuja, hatujajua ni kitu gani kabisa ambacho huyu dada kimemkuta na ni nini zaidi ambacho kimefanya hiyo hivyo.
Brother, cha kusema tu nina mengi ya kuongea, lakini kwa maana msiba mshatukuta ndio hivyo, tunapumbaza tu. Maana msiba kama huo, binti mdogo wa miaka 17, 16 kufa sio jambo la kawaida. Mshaona vitu vingine wanadamu wanachangia. Maana inasikitisha. Mimi mwenyewe nimetoka hapa kabla sijaenda maeneo, nimemwacha yeye anajiandaa kwenye uniform ya kwenda shule. Lakini cha ajabu nilivyorudi, kama nilivyo nimekuta tayari mtu alikuwa ameshajinyonga. Wakati marafiki zake hao wapo hapa walikuwa wakimsubiria twende shule, lakini cha ajabu taarifa aliyopata baada ya kupata taarifa eti nakuja, cha ajabu alivyopata taarifa eti mwenzao amefariki. Ndio maana unakuta vilio hapo. Mshaona.
Mashabiki wa WATV, hii ni msiba ambao umetokea katika kijiji cha BM Please. Mwanadada ambaye alikuwa amejiandaa kwenda shule, lakini matokeo ambayo yalitokea sio kwamba ameenda shule tena, amejikuta tayari amejitundika ndani ya nyumba yao, na huo ni msiba ambao umesikitisha sana. Familia wanadai kwamba ni vitu ambavyo vimechangiwa na mikono ya binadamu, lakini hatujapata matokeo kamili ya kusema kwamba ni kweli mikono ya binadamu, kwa sababu watu wa siku hizi kuna wengine wanajinyonga kupitia mapenzi nini, kitu kama hicho. Au una hisia gani kuhusu hicho kitu?
Mwanangu, mapenzi yanajulikana, yoyote anayependa huwa anajua tatizo hili ni kwa ajili ya mapenzi, lakini kuna changamoto zingine huwa zinatokea, binadamu ana maswali mengi, yeye ametokea kisa nini? Lakini unajua kifo na mapenzi ni vitu viwili tofauti, lakini vyote ni vigumu sana mtu kutambua mtu amefariki kwa ajili ya nini. Lakini kusema kweli, hii moja inaashiria kwamba sio Mungu ndo ametaka, ni upendeleo wa binadamu. Maana haitakii wala haipendezi wala haiwezekani binadamu anapojiandaa kwenda shule. Kuna watu wamemwagiza kwa muda mdogo tu sana tu hapa kidogo, wamemwagiza wasigara, walimwagiza wanafunzi wenzio wakawa wamemsubiria na wasalamu walimpa Alafu baada ya dakika 10 wamepata taarifa ya kusema kwamba eti mtu amefariki. Hilo jambo ambalo sio la heri na sio eti Mwenyezi Mungu ndo ametaka, hili jambo la binadamu tu ameamua kufanya hivyo. Maana katika familia yao nimesikia eti sijui mzazi wake ashafariki, baba yake hivyo hivyo, mtoto mwenyewe maskini wa Mungu wote ameshafariki, na leo hawajarizia, amechukua na mtoto naye ambaye ana ndoto zake za kimaisha. Anatarajia kitu gani? Unajua sisi wa Afrika bana, tuna changamoto moja. Utajiri tunao, lakini tunapeleka kwenye nguvu za giza ya kufilisha watu. Mshaona? Kwa hilo jambo alifurahishi kila mtu, ndio maana unakuta hapa kuna umati wa watu wengi, vitu kama na hivyo. Ni jambo la kusikitisha, maana msiba, japokuwa leo sio msiba wa kwanza, lakini ni jambo la tuongee ukweli, maana tumechoshwa sisi wa Afrika ndio hivyo. Juzi hapa kuna mtu amefia Marekani, yuko Marekani afu anakwambia eti uwanja wa Deo umeshajengwa sana. Umeshaona? Sasa yuko Marekani anaona uwanja wa Deo unajengwa sana, afu anampigia mke wake simu eti sijui eti naenda kununua sigara Deo, na alivyorudi maiti. Sisi wa Afrika, je, amefia Marekani amefia huko? Kwa mtazamo kabisa unavyoona, umeshaona? Katika mazingira haya sio vizuri, unahisi wa Afrika ndio hivyo. Uwezo wetu wa ushirikina wa kiuchawi tunapandikiza kwa kufelishana kivile, sio kama utajiri. Wenzetu wazungu waliweka uchawi wazi, mpaka sasa hivi tunawasifia, lakini sio uchawi. Ghafla tu mtu anakufa ghafla, mtu hajaumwa, hajasikia kichwa, hajafanya chochote, mtu mmemsalimia leo, sasa hivi dakika 5 ulivyompa kisogo, unasikia timu mwenzio kafa. Hapo nafikiria nini kama binadamu wenzangu?
Huyu mwanadada alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Rose. Jirani hapa kwa Ibonde, chini ya Ibonde tu, nyumba ya kwanza hapa. Rose ni fia miaka 16. Ona marafiki zake hao ambao wanahangaika kwa kulia majonzi, ambao walikuwa wanamsubiria kwenda shule. Kwa sasa hivi shule umeshaona vitu kama na hivyo, hata na wewe binadamu utafanyaje au utafikiria kitu gani? Sijakwambia naumwa, sijakwambia tena nasikia kichwa kinauma au kipande chochote kinanisumbua kwenye mwili. Sasa wewe unisubiria wewe, ewa vaa hapo, mimi narudi naenda kujiandaa, alafu wewe uje ukute tena mwenzio taarifa yenyewe. Baada ya kuja kukushutia mwenzio twende shule, amekesi eti mwenzio amejinyonga. Hapo wewe kama binadamu mwenzio unajisikiaje au unawazaje? Kitu gani kichomkuta? Lazima useme pointi kama kawaida. Vitu kama na hivyo ndio vinatuvunja vichwa mwanangu, sio vizuri.
Hii ni WATV na hii ni Leo Nyarugusu. Ni WA inakusogezea matukio yote ambayo yanatokea jijini Nyarugusu hapa. Tunakusogezea kila kitu kwa wakati, na ndio maana kwa sasa hivi leo tuko hapa. Hiyo inayopita hapo ni marafiki zake ambao wamepatwa na msiba huu. Mwanadada ambaye alikuwa anajiandaa kabisa kwenda shuleni, lakini leo hii alijiandaa asubuhi, akajiandaa kabisa mapema kwenda shuleni, lakini kufika mida hii ya mchana ya jioni jioni kama hivi tunavyoongea, akawa amejikuta ndani amejitundika na kitanzi shingoni, amejinyonga. Ni kitu ambacho kimesikitisha familia yake na imeleta maswali makubwa sana kutokana na kwamba familia yake nzima, mama, baba, wote wameshatangulia mbele za haki, na leo imekuwa siku yake ya mwisho na yeye kutangulia mbele za haki. Mimi ni Chris Black,